Utakuta mtu eko anaanza kujisifu sababu ya kujenga jengo, sababu iko na kanisa munene, anaanza sema ya kwamba ni mimi aliye na Mungu. Acha nikwambia ya kwamba Mungu hakae katika makanisa tunayoijenga. Yeye anasema ya kwamba anakaa ni ndani yetu. Ni sababu gani? Acha nikwambie kanisa ya kwamba tunaacha kuona yule mwenye kujisifia ya kwamba yeye yako na imani takatifu. Tunapenda tuone imani yako katika shuhuda yako, imani katika matendo yako, imani katika kubadilika kwako. Sababu ni gani? Mtu yeyote mwenye kula chakula kizuri hana haja kujisifu sababu ya kula chakula kizuri, lakini kanisa tunaacha kuona chakula chako kupitia afya uliyo nayo. Hebu utajisifu chakula, lakini tukiangalia afya iko peka ya kuzorota pale, hatutajua. Tutaona ya kwamba uko na bwakili na kila siku unakunywa maziwa, kila siku unakunywa mayai, kila siku unajitapa wewe unakulaka vitu vya kunona, lakini afya yako bado wewe unazorota. Afya yako haionyeshi thamani ya chakula unachokikula. Sikia, ujue ya kwamba ukikula chakula kizuri, lazima afya yako itaonyesha kwamba unakula chakula kizuri. Chakula gani unakikula? Ni kweli tunajisifia majengo sana. Mimi niko na kanisa kubwa, mimi niko na kanisa la watu 2000, mimi ninajulikana dunia mzima. Ukijulikana dunia mzima na kama afya yako haifanane na chakula, haleluya, haleluya, tutakupeleka kwa hospitali. Sababu ni gani? Afya yako haifanane na chakula unachokikula. Ninajua ya kwamba Biblia inasema kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 23, anasema hivi: chakula yote inakubaliwa kulika, lakini si kila chakula yenye kujenga. Chakula yote tunapasha kuikula, lakini si kila chakula ambayo inaleta faida. Chakula gani unaikula? Ninajua ya kwamba pote unaponisikia uko na imani yako, tena uko tayari kuisifia. Yesu alikutana na problemu. Problemu Yesu alikutana nayo, anaenda iko anajitembelea, anakutana na mwanamke wa Samaria. Mwanamke wa Samaria anaanza yeye na maneno na Yesu. Yesu anamwambia unipe maji, yeye anajifunisha sababu ya kisima Yakobo alibaachia. Anamwambia hiki ndio kisima baba yetu alituachia, hiki ndio kisima baba yetu alituachia. Yesu anamwambia mbona hii kisima akiishe kiu, unakunywa kila siku mai, lakini kiu akiishi, tumbo inavimba. Bengine beko na mimba, utazania ni mimba, kumbe ni kaswende. Magonjwa moja tunaita kwetu kaswende, inaacha inavimbisha tumbo. Miaka mingi muimani, miaka mingi mkanisa, miaka mingi iko anafanya ndani ya moske, miaka mingi anajisifu muimani iko nayo, lakini kiu ya Zambia ikatike. Kwa nini jina la Mungu linatukana? Sababu yetu leo, zambi zinafanywa na kumazabahu, zambi inafanywa na watumishi wa Mungu, wanazini kama mambwa. Kiu cha zambi hakikatike. Tangu uliamini, ulisema ya kwamba una Mungu, lakini kiu ya zambi ndani yako inakatika. Uliaminiaka huko mwizi, na leo ungali naiba tena, unaanza iba kushinda hata mbele. Afadhali zamani ulikuwa naiba banakukamata, leo uko naiba na habakukamate tena, sababu vile uliamini njo ma experience ya kuyua kuzini, ya kuyua kusharatika na babibi na babwana babatu njo inaongezeka. Ni kweli abakukamatake sana, abakukamate tena, abakuone tena, lakini kiu ndani yako haijaisha. Biblia inasema Yesu anamwambia mwanamke, maji niko nayo nikikupatia ukiikunywa inakata kiu, kiu ya dhambi itakatika. Sikia, hatutishwi sababu ya mavazi unavaa kwa kupita hapa mkuhubiri. Kuna watu wanavaa mavazi kama akavaa sutani, kanzo ya mweupe, anatia na msalaba hapa, Mwingine anafana na kishene, mwingine anapita hapa anabadilisha na Swahili. Atutishwe sababu ulihubiri muanglais. Shetani atishwe sababu ulihubiri mufrancais, wala shetani atishwe sababu hivi mimi ninatomboka hapa na mahubiri. Hapana, shetani anatishwa na mtu mwenye kula, mwenye kuwa na afya yenye kufanana na chakula anachokikula. Angalisha respect ya regime. Kama ujue kurespecte bizila, ujue ya kwamba nguvu ya maimai, nguvu yake si bimairizi. Hapana, kanisa, haleluya! Maimai nguvu yake ni mubizila. Kazi tuliyopewa, uwezo wa ikazi ni mubizila. Kama ujue kutembea mu mapenzi ya Mungu, ujue ya kwamba watu wanaweza kukusifu sababu unavalaka makoti, sababu weye batu yote banakujua mudunia kama wenje uko pastere wa yulu sana, wenje uko mtumishi wa yulu sana, lakini ujue ya kwamba shetani atakuogopa sababu ya kasifa yako. Shetani anaogopa mtu mwenye kuwa na afya yenye kufanana na chakula anachokikula. Haufanani. Hata ukisema mbele ya shetani, batoto basikewe balipata problem, beka banatafuta kusimama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani akasimama, akawakamata, akawauliza, nyinyi mnanikemea mimi kwa jina la Yesu? Ninamjua Yesu, Paulo ninamjua, nyinyi ni wanani? Sikia, ingekuwa kama sijui ya neema, haungelipata wakati wa kupita mbele ya madhabahu. Uko na subutu kufungula kinywa mbele ya watu kuambia ya maneno ya Mungu ambao usioishika, usioitembelea, hata mbingu iko inakushangaa. Yesu anamwambia ukija kunywa maji yangu kiu itaisha. Angalia, tangu uliamini unasikia mahubiri sana, lakini kiu ya kuvuta ishi. Tangu uliamini unasikia mahubiri sana, tena huko mkishima kenye baba yako alikuachia, na hiyo ile dini ni dini ya tangu bakambo me, lakini haikate zambi, haikate zambi. Busharati unazini kushinda na imbwa, unatembelea madawa kushinda hata na mapagani. Kuko mtu anajisifu, roho yangu nilipata kumlima, shetani atishwe na hiyo. Roho yangu mimi nilipata sijue wapi, shetani atishwe na hiyo. Oh, mimi nafaraka mavazi, oh, kubuso yangu kunakuwa alama, shetani atishwe na ile. Hata kama unavalaka mikoto, unavalaka viatu vya madesa vya ma $500, shetani atishwe na hiyo. Shetani anatishwa na mtu mmoja, mtu mwenye kuwa na afya yenye kufanana na chakula anachokikula. Acha kujisifu juu ya dini yako, lakini tunapenda Mungu anaacha aone sifa yako kupitia sante yenye uko nayo sawasawa na chakula uko nakula. Imani gani yenye kukusukuma uzini? Imani gani yenye kukusukuma wewe uende bafumu? Imani gani yenye kukusukuma wewe uibe? Imani gani yenye kukusukuma wewe ulewe? Imani gani yenye kukusukuma wewe usini na usharatiki? Ujue ya kwamba neno la Mungu ni amina, na ujue ya kwamba umealikwa. Kanisa haina haja ya kuweza watu. Kanisa langu linaingia 3000 person. Mungu ajali, Mungu ajali. Neno la Mungu tulilopewa linaacha lipate watu wawili ambao wanajiandaa kwa safari ya kwenda mbinguni, sababu badala ya haya maisha kuna mengine maisha. Acha nikwambie, kiburi cha uzima kisikuloke. Dunia ikikuloka utabakia mkawaida. Neno unalolisikia likusaidie, liondoe kiu, likutransforme ukuwe mtu mwingine, sababu mbingu, hakuna mbingu ya bazinifu, kuko tu jahanamu ya bazinifu. Hakuna mbingu ya baasi ba sheria ya Mungu, kuko tu jahanamu, kuko tu hukumu juu ya baasi ba sheria ya Mungu. Ninaamini ya kwamba